Kama uko shule na marafiki zako mnalewa, unatapika damu na wanakwambia, "Ai, hata mi utapika damu." My dear friends, Morife, run. Kwanza unastukia mtu ni msichana ameenda kwa club, ana panti, ako na dress imefika juu ya mapaja. Wazazi, nataka niwaambie the bitter truth. Kama unapeleka mtoto campus, najua wana join September. Ongelesheni watoto na uache kuexpect zile vitu haziwezi kuwa. Usifikirie unapeleka mtoto campus akose kuonja pombe, ata smoke. Lakini muongeleshe watoto waachane na pombe cheap. Listen, utasikia mtu akisema, uache kuambia watoto wakunywe pombe. Lazima walewe. Lakini kuna venye unaweza ongelesha mtoto unamwambia, "My dear, usikunywe pombe cheap." Unastukia mtu ni msichana mdogo hajafikisha miaka 20, anachoma sigara ya Rosta. Hehe, hamjawahi ambia watoto Rosta ni ya watu blind. Unastukia katoto kasichana ni kadogo ama kakijana kidogo, mtu anatumia Rostas. Hamjawahi mjua sigara ya Rosta ni ya blind. Ongelesheni watoto na muache kuwa hypocrite mkiexpect ati mtoto ataenda miaka 6 asome ama 5 akuje hajawahi onja hata pombe kidogo. Hapana, ongelesheni watoto, mwambie sitaki ukunywe pombe cheap. Juu unajua obvious utakunywa. At least ukunywe bia ama pombe at least iko na class. Kwa sababu once umeseti mtoto wako free, unamwambia, "My dear, najua utaenda kulewa, but usikunywe pombe cheap." Just that. Ukimwambia asikunywe pombe cheap, huyu mtoto mara mingi atakaa sober kwa sababu hata afford. Lakini hii mambo ya kujifanya hypocrite, unashinda ukimwambia pombe inaua watu. Kwa familia yao hakuna mtu ashawahi kufa na pombe. Zinaua, sikatai, na pombe si mzuri, but kuna stage zingine lazima watoto waonje. Wacheni kuwa hypocrite. Niliwaambia lazima muangalie negativity. Hakuna mtu ataingia campus amalize hata mwaka kama hajawahi onja. Wacheni kujimotivate na vitu za ufala zenye haziko. Lazima wakuwe zone. Lakini unaongelesha mtoto, unamwambia have fun, usiwahi kosa kwenda shule. Fun yenye una have, unaenda shule, hujawahi kosa, hujaanguka exam, hujawahi kosa kwenda class. You are good to go, my dear. Wacheni kuwa hypocrite. Ongelesha mtoto umwambie usikubali kukuwa addict wa substance. Just that. Eh? Lakini unastukia watoto hata hawajui types za cigarette. Mwambie ukweli. Hai, vitu zingine wazazi wana assume. Alafu utasikia mtu akisema una encourage watoto. Si kuwa encourage, naongea the bitter truth. Lazima hizi vitu zote watapitia na ni stage. Na by the way, unastukia mtu akiwa shule alikuwa anatumia karibu kila kitu. Once amemaliza shule, ana reform. Lakini sasa wewe unajifanya hypocrite. Mtoto anaanza kuzoea pombe zile cheap. Pombe yenye ukikunywa one week ushakuwa addict. Pombe yenye unakunywa unaamka after 2 days. Hiyo sasa si ni riski? Fundisheni watoto kuwa responsible. Usikuwe hypocrite ukimwambia, "Hizi vitu ni mbaya, usiwahi." Ataonja na ataonja kama ana welevu kwa sababu hujamwambia. Especially wasichana. Saa zingine naonanga msichana ameshika jug ya keg. Nashindwa, kwani huyu hana wazazi? Hawakuambia keg ni ya wanaume? Wacheni kujifanya hypocrite. Ambieni watoto wasichana waachane na keg. Hey, hii nayo imekuwa too much. Utasikia, "Watoto wetu hawakunywangi." My friends, wanalewa kama shit. Lakini unaambia mtoto kuwa open. Kwanza kama wewe babake ni mlevi, mtoto wako atakosa aje kuonja? Hata kama uonjangi, ataonja ile kidogo. But once umemuelezea, unamuexplainia, obvious, kuna disadvantages ni mingi. Mtoto ako second year, ashashikwa na kastima, gathitima, eh? Kale ka electricity. Ati mtoto asipokunywa pombe, juu ya kukunywa pombe cheap, ana shake. Ai, honestly. Fundisheni watoto wakunywe pombe expensive juu lazima watalewa, wacheni kuwa hypocrite. Once umemwambia utu tupombe cheap tutamfanya akuwe addicted haraka. Itakuuma nini? Haitakuaffect hata. Na haita affect mtoto. Once ako na hiyo awareness ati pombe cheap astahili kukunywa, hata manage kuziafford.
No wonder nowadays unapata watoto wanajificha, unawapata wamewekewa jagi sita. Wanamimina tu na ni watoto wasichana. Honestly, wazazi, wacheni kuwa hypocrites. Hii ni the bitter truth. Kuna ile stage lazima mtoto wa have fun, but unamuongelesha akuwe responsible. Lakini wazazi wanaogopanga kuongea shit zingine. It's like saa hii mtoto anajua family planning kuliko mamake. Juu mamake hajawahi ongea na yeye mambo ya hizo family planning. Wazazi wanaogopanga vitu zingine, lakini nilisema wacheni niwaambie kitu moja. Kama uko shule na marafiki zako mnalewa, unatapika damu na wanakwambia ai, hata mi utapika damu. My dear friends, Morife, run. Hao ni watu wanapanga mazishi yako ukiwa hai. Imagine unajafikisha miaka hata 30. Mtu ameanza kutapika damu na uko na marafiki wanakwambia hiyo ni normal, hata si tukilewa tunatapikanga damu. Hao ni watu wanapanga mazishi yako. Utasikia mpaka wamepima nguo, t-shirt za kusema rest in peace. Unatapika aje damu? Umekunywa pombe cheap, unatapika damu na marafiki zako wako okay with it. Listen, wachana na kamati ya roho chafu. Kwanza wacha nikwambie kitu moja. Before uende kulewa, kula. Unastukia mtu ameenda hata maji hajagonga. Hajakunywa maji hata quarter liter. Na ndio huyo anagonga konyagi, konyagi na hajakunywa hata maji. Hajakula. Unakula unazima, yani unakunywa pombe unazima, unajisikia kesho kutwa. Place yenye imefika unalewa mpaka uendi shule. My dear friend, umefail. Wachana na kamati ya roho chafu. Mbogi itakuja mazishi yako na itakucheka. Na kama uko na marafiki wenye mnaenda mnalewa unazima, kesho yake wanaanza kukushangilia, au si marafiki. Ati jana zilishika hata huko unajiweza. Ha. Kwanza unastukia mtu ni msichana ameenda kwa club, ana panty, ako na dress imefika juu ya mapaja. Na uko na marafiki unaita ni marafiki. Eh? Yaani umeenda. By the way, hata naonanga trouser iko sawa. Msichana unaenda kwa club na dress, una panty. Alafu unaenda kukunywa pombe cheap, unazima. Sasa hata ukipata magonjwa ya 1904 utablame nani? Saa zingine hebu angalieni marafiki wenye mko na wao. Kama unaenda usiku kwa club, juu unajua obvious lazima mtaenda. Vaa trouser. Kitu ya pili, kama unajua we ni mtu wa kuzima, enda na best yako mwenye hajawahi lewa ama mwenye ukaa sober hata akionja kidogo. Just that, as a lady, kuwa responsible. Sasa umevaa dress imefika hapa, una panty na unaenda ku dance dance, hapana, you have failed. Wachaneni na fake motivational speaker atakwambia ni life. Life gani ya ufala? Utazima na utakulwa mpaka na dogi za hiyo hiyo club. Zitakuja zikulame hivi. Walai. Lakini unastukia msichana ako na mabest useless. Mpaka kwanza ndio wanamuongezeanga pombe ndio azime kabisa. Kama unajua, alafu kuna boy child. Kuna uwe ni kijana, unajua ukilewa we lazima ufight. Enda na mabeste zako wawili wenye ukianza vita watakubeba wakupeleke kwa nyumba. Just that. Wachana kwenda na roho chafu. Unaenda na watu wengine wanakuacha kwa ngori. Kesho yake unashindwa hata wazazi wako wataambiwa nini na makarau. Listen, ile kitu mzuri unastahili kujiuliza, tangu ushikane na hao marafiki zako useless. Ulikuwa unakunywa kakuota, saa hii umefika lita na nusu. Hao ni watu unastahili uwamurife. Mabeste zako mmepatana na wao ukikunywa kakuota, saa hii umegonga lita. Hata wewe umefeli kikamu ni kwa kuchuzi marafiki. Angaliana wale watu hawapeleki hell. Mtu mwenye anaona unaelekea kuzima, si chakula anakununulia ni pombe. Saa zingine hebu tuangalie reality. Kuna zile ukweli zinauma. Kuna mwingine aliniambia, "Kai, best yangu imagine nilikuwa nimemwambia asikubali nimalize hiyo pombe yote. Alikuwa ananiongezea tu, ananiongezea tu." Sasa huyo ni rafiki? Honestly speaking, kuwa responsible. Kama unajua wewe ukikuwa zone unaweza fanya vitu zenye zitafanya wazazi wako waitwe, kuwa na rafiki mwenye atakuzuilia ufanye hizo shit. Boy child ama girl child, usiende bash yenye ujui watu. Si ati kila place unasikia kuna bash unaenda, hata kama ni ya boys peke yake. Utastukia hata wenye mumeenda na wao wanataka the same gender. Ujipate zile mambo umefanyiwa. Kama unaenda bash, enda ya watu wenye mnajuana.
Ama uende na best yako mwenye una trust. Saa zingine unastukia watu wamepitia mambo na wananyamaza. Unastukia mtu ameenda bash na hajaambia hata mtu yeyote, ameenda peke yake na watu wenye ameenda kupatana na wao hawajui. So wewe kama unajua unaenda bash, usiende peke yako, enda na marafiki, na si marafiki tu, hata msichana, usiende bash yenye hujui. Mnaenda mnapewa vitu zingine zimewekwa madawa, unastukia msichana life yake imekuwa miserable. Mm? Kwa sababu ni wewe tu uko na kitu ya kulose, hakuna mtu mwingine. So kama bash hujui ni nani mnapatana na wao huko, wachana nayo. Si lazima hata uende hiyo bash. Lakini motivational speaker atakwambia hii ni ku have fun. Kuna ku have fun na stupidity. Hiyo sasa nayo ni ujinga. Kwenda place yenye hujulikani na unajifanya uko sawa, hiyo ni kuwa fala. Wacha kujimotivate ati you are having fun. No, you are messing it up. Thank you very much, guys. Nilisema kwa channel yangu nitakuwa na create awareness zile wazazi wanaogopa kuongea. Thank you very much, guys, for the support. See you on my next video.